Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Watu wengi sana tunafahamu ili sakata la msanii Rayvanny pamoja na mzazi mwenzake ambaye ni mwanadada Fahyma. Bana, hao watu wawili baada tu ya kutangaza rasmi kwamba wameachana, ni kama vile hakuna amani kati yao, yani hawajaachana kabisa kwa amani. Bana, ukiangalia baada tu ya kuachana kwao wamekuwa ni watu ambao wanarushiana maneno kwenye mitandao ya kijamii, kila mmoja akijaribu kutoa siri za mwenzake, mwingine akiwa anadai yeye ndo sababu ya sisi kuachana, kila mmoja akiwa anajitetea kivyake. Yani kila mtu akikutana na interview yake kati ya Fahyma pamoja na msanii Rayvanny, basi kila mtu anatetea upande wake na kuona kwamba mwenzake ndiye ambaye ameweza kusababisha hili penzi basi likafika mwisho. Ukienda kwa Fahyma, Fahyma anakuambia Rayvanny ndiye ambaye amezingua, amefanya hiki na hiki. Lakini pia ukirudi kwa Rayvanny, Rayvanny na yeye anakuambia Fahyma basi yeye ndiye ambaye ameweza kuzingua, amefanya hivi na hivi na hivi. Tulifikia hatua mpaka Rayvanny basi akaweza kumnyang'anya gari Fahyma lile ambalo aliweza kumnunulia, jambo ambalo watu wengi sana walizungumzia kwenye mitandao ya kijamii na kudai kwamba Rayvanny ni kama vile sio mwanaume, unampaje mwanamke wako basi zawadi na baadaye mlivyoachana unaenda kumpokonya. Ni yale yale ya ule wimbo kanunua gari au kanunua simu kampa demu, alivyoachana kampokonya. Lakini kwa ukiangalia kwa Rayvanny pamoja na Fahyma ni watu ambao wameishi kwa kipindi kirefu sana, lakini pia wamefanikiwa kupata mtoto. Ilikuwa sio jambo la busara kwa msanii Rayvanny kwenda kumnyang'anya mzazi mwenzake gari, na huku anajua kabisa hilo gari hatalitumia peke yake, atatumia pia na mtoto wake ambaye ni huyu Jaden. Sasa baada ya lile swala kupita kwenye mitandao ya kijamii kile kipindi bana, tuliona watu wawili wameamua kukaa kimya na tukashuhudia Rayvanny akawa anaendelea na maisha yake, lakini pia Fahyma na yeye pia akawa anaendelea na maisha yake, licha ya kwamba Fahyma alipitia misukosuko mingi sana. Ukiangalia ile saluni yake ambayo alikuwa anaendelea kufanya kama biashara yake, ukiachana na ile biashara ya nguo, baadaye mwenye fremu yake bwana akaweza kumtolea vitu nje, kwa sababu Fahyma tu alishindwa kulipa kodi, alishindwa kabisa kuendelea kulipa kodi, na ile story ilizungumziwa sana. Watu wengi wakawa wanadai kwamba bana, huenda Rayvanny alikuwa anamlipia mwanamke wake kodi ya ile fremu, na ndio maana Fahyma ameshindwa kabisa kuendelea kulipa kodi. Basi hizo ni changamoto tu za maisha ambazo tunaweza kusema Fahyma alizipitia kwa kipindi ambacho aliachana na msanii Rayvanny, ila kwa sasa hivi ni kama vile Fahyma amezoea, ni kama vile Fahyma tayari ameshaona ni kwa namna gani anaweza akaishi peke yake na akamsahau kabisa msanii Rayvanny. Tulishuhudia hata katika siku ya kuzaliwa ya msanii Rayvanny, tulitegemea labda huenda basi wataweza kuyamaliza na mzazi mwenzake kwa sababu tu wana mtoto. Ukiangalia Rayvanny alienda kumfuata mtoto wake nyumbani kwa Fahyma, na baada ya kumfuata basi akaenda katika ukumbi ambao alikuwa anafanya birthday party yake, na baadaye tukaona mtu ambaye amesimama pale kama mama mlezi wa Jaden, ili mradi tu familia ikamilike, Rayvanny awe pale na mwanamke na awe na mtoto wake pembeni. Ilibidi tu asimame mwanadada Malaika, bana, yule dada tunamfahamu watu wengi, ni dada fulani hivi ambaye ana shepu fulani hivi, ukiangalia huko nyuma dabo kibini, kama kawaida. Sasa namna ambavyo ilitokea katika ile siku ya birthday ya Rayvanny, watu wengi wakawa wamepigia mstari moja kwa moja kwamba Fahyma ni ngumu sana kurudiana na msanii Rayvanny, kwa sababu hiyo ndio ilikuwa nafasi yake ya yeye kujitetea na kujishusha kama mwanamke, ili mradi tu waweze kurudiana na msanii Rayvanny. Sasa Fahyma amezua gumzo kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii baada tu ya kuandika ujumbe katika ukurasa wake wa Instagram kupitia Insta story, na ujumbe huo ukiwa unaonyesha moja kwa moja ni kama vile anatangaza vita kwa msanii Rayvanny. Nitakwenda kuonesha ni kitu gani ambacho Fahyma ameweza kukiandika kupitia peji yake ya Instagram kupitia Insta story. Kwanza kabisa aliambatanisha jumbe tatu, moja ikiwa inasema, kwanza kabisa akaandika "You will not stop me this time, wewe kijana, I will deal with", kwamba hawezi kabisa kumzuia kwa muda huu, kwamba huyu kijana basi atadili naye. Akasema "I will deal with inavyotakiwa, sikuogopi, sikuhofi, kama wewe umeungana na adui zangu, mimi ni nani nisiungane na adui zako? I will teach you something, nitakufundisha kitu. Sasa inaonyesha huu ujumbe Ni kama vile msanii Rayvanny ameenda kuungana na maadui wa Fahyma. Kumbe Fahyma ana maadui na hatujui. E bana we, hao wasanii wana siri sana. Sasa inaonyesha wazi kwamba kuna namna fulani Rayvanny ameungana na maadui ambao wa Fahyma, yaani ni watu labda alikuwa haongei nao, hazungumzi nao, lakini kwa sasa hivi anamuona Rayvanny ndiye anacheka nao, anazungumza nao na kufanya mambo fulani hivi. Sasa moja kwa moja namna ambavyo huu ujumbe wa kwanza Fahyma alivyouandika, moja kwa moja watu wengi wakawa wamempoint yule dada Malaika ambaye aliweza kusimama pembeni kama birthday girl wa msanii Rayvanny. Sasa ukiangalia yule ni mwanamke mwenzake. Sasa huenda alikuwa anamzungumzia yule kwamba alikuwa ni adui yake au alikuwa ni watu ambao hawazungumzi pamoja na Fahyma, na sasa hivi anamuona Rayvanny basi anakuwa karibu naye. Ni kama vile hii story ikawa ina relate na yule mwanadada Malaika kwamba huenda huyu adui ambaye Fahyma alikuwa anamzungumzia hapa ni huyu Malaika ambaye alisimama kama birthday girl katika birthday ya msanii Rayvanny. Hakuishia hapo. Ujumbe wa pili aliweza kuandika, sasa ni hivi, wewe unaniona mimi kama boksi lako, umenijengea picha kwa watu mimi nionekane na kung'ang'ania, kumbe ukweli unaujua mwenyewe. Sasa nitaweka kila kitu hadharani, alafu uone utamu wa matunda ambayo umeyapanda na kuyavuna mwenyewe. Huo ni ujumbe wa pili ambao ni kama vile Fahyma anamtishia Rayvanny na kumuonesha kwamba bana, kuna kitu ambacho anataka kukiweka hadharani, kwamba ukweli sio kwamba Fahyma anamng'ang'ania Rayvanny, na Fahyma anakuambia ana ukweli ambao anataka kuweka hadharani ili mradi tu ionekane wazi ni nani ambaye anazungumza ukweli. Sasa kuna ujumbe wa mwisho ambao Fahyma aliweza kuposti akaandika kwamba siku zote anayeanza avumi, ila anayemaliza ndiyo anavuma, muogope anayemaliza. Sasa anakuambia msanii Rayvanny hii ligi ameweza kuianzisha, na kwa sasa hivi yeye anataka kuimaliza, na anataka kuimaliza vibaya sana, kwa sababu ukiangalia namna ambavyo ameandika hizi jumbe moja kwa moja ni kwamba anataka kumuonesha mzazi mwenzake yeye ni nani, anataka kumuonesha mzazi mwenzake ni kwa namna gani amemkosea. Ukiangalia kitu kikubwa ambacho Fahyma alikizungumzia hapa ni kwamba ameungana na adui zake, yani Rayvanny ameungana na adui zake ili mradi tu basi kumuumiza mwanadada Fahyma na kumuonesha kwamba ni dada ambaye hana thamani na namna gani vipi. Na moja kwa moja watu wakawa wamerelate na ile siku ya birthday party ya msanii Rayvanny, mwanadada Malaika alisimama kama birthday girl tofauti na mwanadada mama ambaye ni Fahyma. Imeshangaza sana watu wengi, wengi wakawa wanajiuliza bana, msanii Rayvanny ameshindwa kabisa kuzungumza na mzazi mwenzake Fahyma vizuri mpaka kufikia hatua kumchukua birthday girl akawa Malaika bana. Na ukiangalia pale wana mtoto yule Jaden ni mtoto ambaye kwa sasa hivi anajitambua na amekuwa, unaweza kuona mtoto wa miaka 8, sio mtoto mdogo, ni mtoto ambaye anaelewa nini ambacho anakifanya, ni mtoto ambaye anajitambua kabisa. Hivyo basi ni kama vile Fahyma hajapendezwa na kile kitu, akaamua kabisa kuanzisha vita na msanii Rayvanny, na vita hiyo ameahidi ataimaliza kwa kishindo, na watu hawatoamini kile kitu ambacho atakuja kukizungumza kwenye mitandao ya kijamii. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Unafikiri Fahyma ana siri gani ya msanii Rayvanny mpaka kufikia hatua ya kumtishia kiasi hiki? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na turn on notification.